Vipi baba, nikupe simu yako?
Yaani huna maana hata kidogo. Yaani badala ya kukaa ndani ujisomee notisi zako za shule, lakini umekaa hapa na simu unapoteza muda.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia watu wote wanaotumia simu wanapoteza muda?
Mimi sijamaanisha hivyo. Maana yangu ni kwamba akili za kijinga ulizonazo ndizo hizo hizo zilizonifanya nikamwacha mama yako na nikaoa mwanamke mwingine mwenye akili.
Ina maana unataka kusema mamangu hana akili?
Anazitoa wapi akili wewe mamako? Tamaa, ujinga, yani yule mwanamke amejawa na maradhi ya kifukara.
Ila ni kweli mke wangu, yaani yule mwanamke hana akili hata kidogo. Njoo sasa nikuoneshe kitu kwenye simu hapa. Hivi unakumbuka zile picha tulipiga jana? Zimetoka vizuri wewe. Sema tu sikutaka kukuonesha jana.
Kweli?
Sisi hapa unaona kama
Hicho nini hapo?
Business card.
Umeitoa wapi?
Huko nilipokuwa na baba mjini.
We, umemwona alidondosha?
Ndiyo, nimemuona
Mwanamke mwanaume?
mwanaume fulani mwenye asili ya Kiarabu, anatembelea renji na analindwa na wapambe wanne wenye silaha.
Mjini kuna watu wanaishi kumbe. Anaonekana ni mtu mwenye hela zake.
Sio hela, ana miela, maana alikuwa anazungukwa na waandishi wa habari, ndo akadondosha hii kadi yake. Kama vipi unaweza ukageuza na nyuma? Mama, wewe hutaki tembea na wapambe?
We mpumbavu nini? Unanikosea heshima, si ndio? Kwa hiyo nikajiweke kwake alafu nimsaliti babako au?
Basi aishe mama, nilikuwa nakutania tu mwenzangu.
Nimesikia habari zako. Yaani hapa nimepata mshawasha, natamani kukuona.
Wapi huko ulipopata habari zangu?
Acha kujitoa ufahamu bwana. Wewe ni mwanaume rijali na una pesa zako hapa mjini. Hata usipojinadi wewe, magazeti na vyombo vya habari vitasambaza taarifa zako. Natamani kukuona. Japo nipo mbali, lakini nasikia harufu nzuri ya marashi inapita katika moyo wangu.
Muda si mrefu nitakutumia location. Japokuwa hatujaonana, lakini sauti yako ni kama ulimbo. Ushaninasa tayari.
Hebu tulia bwana, maana wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Hebu fanya kunipa hiyo location. Yeah. Sasa nisikilize. Natoka mara moja. Sasa nitoke na wewe huku nyuma utoke. Utajuana na babako.
Mpaka umenunua perfume mpya. Mama, unaenda wapi?
Mjini shughuli ni nyingi, kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Makubwa mwenzangu, mambo ya business card hayo.
Ua linanukia. Mimi pia nanukia harufu nzuri. Ila harufu ya marashi yako imenikosha sana.
Wala haina haja kujimaliza sana mama, inatosha.
Pipi, una jipya lolote la kuzungumza?
Sijapenda kila neno ulilozungumza wewe pamoja na mkeo.
Foti. Hayo si yalishapita, lakini kwa nini unapenda kuweka vitu moyoni?
Namchukia mtu akiwa anamzungumzia vibaya mama yangu.
Basi nisamehe binti yangu, haitojirudia tena.
Wewe kila wakati unamshambulia mama yangu, lakini nakwambia mama yangu ni bora kuliko huyo mkeo.
Unataka kusema nini Foti?
Mama yangu hana tamaa. Ni mwanamke fulani hivi mtulivu, alafu ameridhika na hali yake. Huyo mkeo anaishi na wewe tu kwa sababu hajampata mwanaume mwenye pesa kukuzidi.
Foti, hiyo ni dhana potofu. Mke wangu hayuko hivyo.
Na uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Tupinge.
Unamaanisha nini?
Majibu ya maswali yako yote ninayo. Nilikwambia baba, kiko wapi sasa? Mwanamke ndo huyu amekuja kuonana na Mwarabu, mwanaume mwenye pesa zake hapa mjini.
Mume wangu.
Ni kweli kabisa Foti. Huyu mwanamke hanifai hata kidogo, kwa sababu ana tamaa sana.
Unachelewa kitu gani sasa baba? Mpigie mamangu simu, maana yeye ndo anayestahili kukaa kwenye kile kibanda. Huyu ni malkia anayestahili kuishi kwenye hekalu.
Nakushukuru binti yangu kwa kunifumbua macho.
Usijali babangu, mimi ndo Foti Kivuruge.